Jarida la Grazia UK limeingia katika kitimoto kama vile ambavyo brand ya Dove iliingia hivi karibuni kuhusiana na jinsi ambavyo wanachukulia ngozi nyeusi. Issue ni kwamba Lupita Nyong'o ametumia Instagram kulalamika kile ambacho amekiona kama vile ni kudhalilisha asili ya Mwafrika kwa kubadilisha kwa kiasi kikubwa muonekano wake katika picha ambazo alizipiga kwa ajili ya cover ya jarida lao ambalo limeshatoka mwezi Novemba. Katika picha hiyo inaonyesha jinsi ambavyo Grazia walijaribu kubadilisha kidogo muonekano wa Lupita Nyong'o, kutoa ule weusi wake wa asili aliyokuwa nao ili kumpa kidogo weupe weupe fulani hivi na kufanya Photoshop fulani hivi nywele zake pamoja na ngozi yake kwa mtazamo ambao wanahisi wao kwamba ndio muonekano mzuri wa picha za Lupita na kuondoa ule weusi ambao siku zote Lupita amekuwa nao. So hicho ni kitu ambacho Lupita hajakifurahia na amewaambia, amewachana Grazia UK kwamba amesikitishwa na jinsi ambavyo wamefanya. Ameandika, "As I have made clear so often in the past with every fiber of my being, I embrace my natural heritage, and despite having grown up thinking light skin and straight silk hair were the standards of beauty, I now know that my dark skin and kinky coil hair are beautiful too." Anasema kwamba kwa muda wote amekuwa akijaribu kuwaelewesha kwamba anakumbatia asili yake kamili ya Uafrika, kwamba licha ya kukua akifahamu kwamba nywele laini ndefu za kizungu ndizo ambazo ni tafsiri ya uzuri ama standard ya urembo, sasa hivi anajua kwamba hata hizi nywele za Kiafrika fupi zenye kujiviringa na zenyewe pia ni nzuri. Anaongeza, "Being featured on the cover of a magazine fulfills me as it an opportunity to show other dark, kinky-haired people, and particularly our children, that they are beautiful just the way they are." Kwamba kutumika katika cover ya magazine ni kitu ambacho anakipenda kwa sababu ni fursa yake kuonyesha watu wengine ambao wana nywele kama zake, nywele za Kiafrika, kwamba nao pia ni wazuri hivyo hivyo walivyo. "I'm disappointed that Grazia UK invited me to be on their cover and then edited out and smoothed my hair to fit their notion of what beautiful hair looks like." Anasema kwamba amesikitishwa na jinsi ambavyo Grazia UK walimwalika kwa ajili ya cover lake, lakini mwisho wa siku wakaedit na kulainisha nywele zake zionekane katika mtazamo wao wa jinsi ambavyo wanaochukulia uzuri. "Had I been consulted, I would have explained that I cannot support or condone the omission of what is my native heritage, with the intention that they appreciate that there is still a very long way to go to combat the unconscious prejudice against black women complexions, hairstyle and texture." Hapa anasema kwamba kama angeulizwa ama angeomba ushauri, angewaeleza jinsi ambavyo haungi mkono kuondolewa kwa ile asili ya Mwafrika kama nia ya kupigana na kuondoa imani potofu dhidi ya ngozi ya Mwafrika, nywele za Mwafrika na jinsi ambavyo alivyo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Lupita Nyong'o amekiandika katika akaunti yake ya Instagram, akisikitishwa kwa jinsi ambavyo Grazia UK wamemuedit nywele zake, ngozi yake ili aonekane tofauti kwa namna ambavyo wanafikiri wao ndivyo atakuwa mrembo zaidi na kuondoa ile asili yake ya Afrika, kwa sababu Lupita ni mweusi, nywele zake ni za Kiafrika. Sasa wanajaribu kuwekaweka ujanja ujanja ili zionekane kama za kizungu fulani hivi na nini. Grazia UK wako on fire, wako kwenye kitimoto, wanatukanwa sana sasa hivi. Ukiingia katika peji yao ya Instagram na kuambia ni balaa, wanatukanwa sana. Nadhani hii ni kitu ambacho watapata shida sana nacho, hakuna namna, inabidi waombe radhi, lakini damage imekwisha fanyika na watu wengi sana wamewadharau. Kama unavyojua ni kwamba haya masuala ya ngozi nyeusi na mambo ya kizungu, haya masuala ya ubaguzi wa rangi sasa hivi yako very very sensitive. Yaani kwa wazungu ama makampuni makubwa yakitaka yapoteze wateja, basi ni kukosea namna ambavyo wana represent message ambayo inamhusu mtu mwenye ngozi nyeusi. Kwa hiyo Grazia UK sasa hivi wako katika kitimoto. Unaweza ukaenda katika peji yao ya Instagram ukaona jinsi ambavyo wanatukanwa, wanayaoga matusi kutoka kwa Waafrika ambao wamechukizwa na jinsi walivyomfanyia Lupita Nyong'o. Habari ni kubwa, ni mpya sana, lakini itakuwa kubwa zaidi na zaidi. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.